Funge Simba, nyewe ifungeni. Ndio mipango yenu.
Habari yako mzee wangu?
Salama salama.
Pole sana, umepaniki.
Mimi sijapaniki. Nasema vipi? Kama TFF serikali hawataki Yanga, si Simba tuifunge, basi watuambie mechi ya Simba na Yanga, watuambie kabisa bwana, Yanga tayari bingwa atoe pointi zake tatu, basi sisi tusiharibu nauli zetu na nani viingilio tusiharibu, kwa sababu namna hapa hatuwezi, goli linafungwa goli unakataa, ina penalti zinatoka hutaki kutoa. Sasa mnataka Simba tufunge goli gani?
Pointi tatu. Jamani, jamani.
Mnataka tufunge goli gani? Sasa naona mnataka sisi Simba tuifungeje? Kwa sababu safari hii Yanga hii hapa, Yanga alikuwa habadani hawezi kutoka.
Yaani Yanga alikuwa tayari mwanangu wewe.
Ilikuwa kwa vyovyote lazima afungwe.
Yaani tayari.
Kwa maana hiyo matokeo hujaridhika nayo kabisa.
Sasa muulize mtu wa Yanga yeye karizika na matokeo? Ulizike na wapi? Wewe unaweza uulizwe na nani bwana? Wewe Yanga yenyewe hajaridhika na matokeo kwa sababu goli yenyewe magumashi. Simba ananyimwa penalti, Simba ananyimwa magoli. Sasa mnataka Simba afunge magoli gani ili muweze kuyakubali?
Kwa
Watu waambie magoli gani Simba tufunge ili uweze kukubali.
maana hiyo yani leo mchezo haukuzidiwa popote na Yanga.
Mimi sijazidiwa sehemu yoyote, mimi nimezidiwa na refari ndo amenizidi mimi. Na ushindi wa Yanga leo ni wa refari Kayoko ndo amewapa Yanga kombe nini ushindi.
Wale Kayoko.
Sasa kama sasa hivi wameamua kwamba Yanga ndo awe bingwa, basi wampe tu. Sisi hapa si kama hatutaki tushiriki ligi hii, watuambie. Sisi hapa sisi tutakata nyumbani, tutafanya hata mazoezi tu, hatutashiriki ligi.
Okay, sawa. Matokeo yameshatokea na pointi 3 mmeziangusha hapa kwa Mkapa. Unaona wapi msimamo?
Hatujaangusha pointi tatu, ile kusema tumeangusha pointi tatu ile weka pembeni. Sema tumepokonywa pointi tatu.
Sawa. Yes.
Hatujaangusha pointi tatu, sisi tumepokonywa pointi tatu.
Hela za GSM. Hela za GSM ndio pointi hela za GSM.
Umeelewa? Sisi hatujapoteza pointi tatu, ila tumenyang'anywa pointi tatu.
Kayoko GSM.
Kwa sababu viongozi wetu sasa hivi wameamua kuipanga timu.
Kayoko alitoa GSM.
Viongozi wameleta wachezaji wazuri, umeelewa?
Sisi Kayoko tayari.
Timu imeandaliwa vizuri, timu inaishi sehemu nzuri, umeelewa?
Kayoko hamna kitu.
Tunakuja uwanjani, kumbe wenzetu hawa mpira umewashinda, wanaamua sasa kutukupitia kwa marefa. Sasa kama ndivyo, kama mpira wenyewe unatumika hivyo, kama mpira wenyewe unatumika hivyo, watuambie kama mpira bwana sasa hivi bwana Simba kuifunga Yanga, nyinyi hapo bwana hamtaki kuifunga Yanga, watuambie. Sisi itakuwa mechi ya Simba na Yanga ikifika, sisi tunakaa nyumbani, wanapewa pointi tatu, basi tunaendelea na timu nyingine. Waseme hivyo.
Okay, shukrani sana.
Asante.